Wasanii wa Bongo Flava kwa miaka mingi wamekuwa wakiishi maisha ya kuigiza, na hii ni kutokana na majina yao kuwa makubwa, wakati huo kipato chao kikitajwa kuwa ni kidogo kulingana na kazi ambazo huwa wanazifanya kwenye sanaa ya muziki. Swala la wasanii kunyonywa na baadhi ya watu ambao huwa wanajiita matajiri au wasimamizi wa wasanii limeendelea kuwa kubwa, na hatimaye hata serikali nayo imeanza kuliingilia kati sakata hilo la unyonyaji wa wasanii na swala la kuwasainisha mikataba ya unyonyaji wasanii wa muziki kutokea nyumbani Tanzania. Kama unakumbuka, kuna kipindi Gigy Money aliwahi kujitokeza hadharani na kusema namna ambavyo anasikitishwa na maisha ambayo si halisia kutokea kwa wasanii, kwa maana ya fake life, yani maisha ya bandia ya wasanii wengi ambao wana fake, na kuna muda mwingine hadi watu wengine wanakosa hadi kodi za nyumba katika maeneo ambayo wao wamepanga kwa sababu ya maisha tu fulani ambayo wao wamekuwa wametengeneza mazingira ya kuishi. Sasa records label ya WCB na wasanii wake imeingia kwenye skendo, na inasemekana pia hata katika lebo hiyo kumekuwa na kinachoitwa unyonyaji mkubwa kwa wasanii walio chini ya lebo hiyo, na inadaiwa kana kwamba kuna baadhi ya watu ndio wanapata faida kubwa na wasanii wenyewe wanapata kiasi kidogo kulingana au ukilinganisha na kazi kubwa zaidi wanayoifanya katika sanaa yao ya muziki wa Bongo Flava. Taarifa za kidukuzi inadai kwamba wasanii kutokea ndani ya Wasafi Records, ukimuondoa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pekee, wengine wote huwa wakifanya show zao, mauzo ya kazi zao katika digital platforms mbalimbali, pesa zote zimekuwa zikiingia katika account za Wasafi, na mwisho wa siku hesabu huwa inapigwa na msanii anapatiwa mgao wa kiasi kidogo, lakini inadaiwa kwamba pesa nyingi zaidi huwa inabaki ndani ya records label na mgawanyo unakuwa upo katika hivyo. Na ndio maana unakumbuka ile skendo ya Harmonize baada ya kuweza kuhitaji kuondoka ndani ya Wasafi Music Records label, alilazimika kulipa kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 600 kama tu sehemu ya fedha ya kumkuza na kumpa njia na kuweza kumsaidia maisha yake mengine kuweza kuendelea. Sasa maisha yao ya mitandaoni pia na magari ya kifahari ambayo wasanii kadhaa wanaonekana kuweza kuyamiliki, hasa baadhi ya wasanii kutokea WCB, inadaiwa kwamba wasanii wa hao wengi wao huwa wanaishi maisha ya kuigiza, kwani maisha yao halisi hayaendani na pesa wanazotaja kuweza kuzimiliki kupitia kazi kubwa ambazo wanazifanya kwa sasa. Inadaiwa kwamba managers kwa mfano akina Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella na boss kubwa Diamond Platnumz mwenyewe inatajwa kuwa ni miongoni mwa wanufaika zaidi kuliko msanii mwenyewe katika swala zima la kuvuna kipato, katika muktadha wa sehemu ya taarifa ambayo inataja kuweza kuingia kwenye headlines za kiwango cha Division 1 ya 7. Unaambiwa hata yale magari leo hii utaona wasanii kama Lava Lava, Mbosso Khan Mshedede, Zuchu na hata V Van Boy kwa maana Rayvanny, huwa inaelezwa kuwa sometimes watu wanakopeshwa na sio kana kwamba huwa wanapewa bure. Inaelezwa kwamba ukishapatiwa gari, yani ndinga, huwa unaanza kukatwa mzigo wako taratibu kupitia shows, mauzo ya kazi zako na shughuli zingine wanazozifanya ili kuja kufidia sehemu ya kiasi cha fedha ambayo kinakwendana na thamani ya kile ambacho kinakuwa kinatajwa. Ndio maana sasa unaambiwa hii leo managers wa WCB wana maisha makubwa zaidi hata ya wasanii wao wenyewe ambao ndio wanafanya kazi kubwa zaidi ya kuimba na kufanya show mbalimbali. Ndiyo maana wasanii waliothubutu kama Richard Mavoko pamoja na Harmonize waliamua kuondoka mapema ndani ya records label ya WCB. Miongoni mwa ajenda ambazo zilikuwa zikitajwa ni pamoja na masuala ya unyonyaji, yani mgao wa fedha unakuwa ni mchache tofauti na uwekezaji wa nguvu kwenye kazi ya sanaa ambayo wewe unakuwa umeifanya kama msanii. Na chanzo cha kuondoka kwa Rich Mavoko pamoja na Harmonize ndani ya WCB inatajwa na always taarifa huwa zinadai kwamba Rich Mavoko yeye akiwa Wasafi alijikuta akifanya kazi kubwa huku pia kipato chake kikibakia kuwa kidogo, jambo ambalo aliona kwamba ni heri akaenda kufanya kazi zake akiwa peke yake, lakini pia Kuna wakati pia pale Wasafi inadaiwa huwa kuna baadhi ya show huwa msanii anazuiliwa kuzifanya kama malipo yake ni madogo. Ndio chanzo kingine ambacho inadaiwa kilichomuondoa pia Richard Mavoko ndani ya records label ya WCB Wasafi. Harmonize yeye huwa anasema kwamba yeye alitaka na yeye kuanzisha maisha yake na kupambana kivyake, kwani alihisi kwamba tayari wanasema wamekuwa na wamefikia kiwango kikubwa, na anasema ulikuwa umefika tayari ule wakati wa kuanza kupambana mwenyewe. Lakini mwisho wa siku WCB waligoma na kumtaka Harmonize awalipe milioni 600 ndio aweze kuvunja mkataba wake, jambo ambalo lilimfanya Harmonize akutane na kizingiti kikubwa, lakini alikaza moyo na kuamua kutafuta pesa kwa watu, mke wake Sara na watu wengine wenye mapenzi mema walimuongezea fedha hizo. Mwisho wa siku akafanikiwa kulipa deni lote alilokuwa akidaiwa kulilipa. Ndivyo aweze kupata nafasi ya kuweza kuvunja mkataba na Wasafi Records Label. Ha? Sasa taarifa za kidukuzi zinaeleza mikataba ya Wasafi pia kwa wasanii. Inadaiwa kwamba msanii anapoingia mkataba wa kujiunga na lebo ya WCB huwa ni mkataba mzito ambao masharti ya kuuvunja kwanza mkataba huwa ni ngumu zaidi kuliko hata kwenda kujiunga kwenyewe. Ndio maana utamuona Harmonize na hata Rich Mavoko walikutana na changamoto kubwa sana pale ambako walipokuwa wakihitaji kuweza kuvunja mkataba ndani ya records label ya WCB. Katika siku za hivi karibuni, msanii Baba Levo ambaye yupo karibu zaidi na lebo ya Wasafi aliifichua siri ya jinsi ambavyo mikataba ya Wasafi huwa ni migumu kuvunjwa unapoamua kujitwika mzigo wa kuvunja. Na kama unakumbuka alimuongelea pia Rich Mavoko na Hanstone ambaye pia aliingia mkataba na Wasafi wa maisha. Swali ni kwamba kwa nini WCB wanaingia mikataba mizito na wasanii ambao kuivunja huwa ni gharama kubwa? Hii inaashiria ndani yake kuna faida kubwa ambazo huwa wanazipata zaidi, na ndio maana wanafanya hayo kwa ajili ya kuweza kujinufaisha wao wenyewe, kwa sababu kama wakiweka masharti madogo ya wewe kuweza kuingia, tafsiri yake unaweza ukafikia hatua ukavunja mkataba na wao wakashindwa kuweza kurejesha sehemu ya fedha ambayo inaonekana kuweza kuhitajika. Kwa njia pekee ambayo wao wanaamini inaweza ikawasaidia wao kuweza kulinda brand yao ni kuweza kuweka mkataba wenye masharti magumu, hasa linapokuja swala la wewe kuweza kuuvunja. Kwa hiyo inabidi uweze kupambana kweli kweli, yani sio mchezo man. So unaweza kuweza kufikiri kwamba hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana, na ndio maana tunasema kwamba ni hivi ndivyo ambavyo uongozi wa WCB unatuhumiwa kuwanyonya au unatumiwa kuingia kwenye masuala ya unyonyaji zaidi kwa wasanii ndani ya records label hiyo, na ni ngumu sana kuweza kulieleza hili, lakini ikifikia hatua msanii mwingine akiondoka kama ambavyo aliondoka Harmonize, inawezekana naye akajitokeza mbele na kuweza kuzungumza walau baadhi ya feature au baadhi ya siri ambazo zinatajwa kuwa ndo kizungumkuti mkubwa zaidi ndani ya records label ya WCB Wasafi Classic Baby, kutokana na game ya muziki wa Bongo Flava namna ambavyo inaenda na hata maisha mengine ambayo yanaonekana. Yes, kama una kumbukumbu nzuri, hivi majuzi nimeona taarifa pia ya Diamond Platnumz kumuomba Harmonize kuwa na fadhila ya kushukuru walau katika kidogo ambacho alikuwa amesaidiwa, na hatimaye sasa hivi anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava katika area code ya Tanzania. Baada yake Harmonize akaja akasema, yani wewe unaomba fadhila vipi? Yani wakati uliniomba mimi shilingi milioni 600 nikulipe na nikakulipa, alafu leo unakuja kusema fadhila. Fadhila zipi? Eh? So ilikuwa ni majibizano pia kwenye Insta story kati ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Jeshi kwa maana ya Harmonize ambaye aliweza kuandika ujumbe huo kwenye Instagram account yake. Unaweza kushiriki kwa kutoa maoni yako hapo chini, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel kwa habari za udaku kila siku na matukio mbalimbali yanayowahusu wasanii kutoka nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpapuki.